Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameona kwamba tuweze kusaidizana katika neno lake, kwa sababu neno la Mungu ni kioo, kama ambavyo mtu yote ambaye anajua nini anaabudu, kile anachokiabudu kina masharti na vigezo. Kwa yale masharti na vigezo vyake ndio ambavyo vinamsaidia huyo mtu kutembea katika hiyo sehemu, au kinamuonesha kwamba yeye yuko sawa ama yuko sawa. Leo kidogo naweza nikaenda kwa namna nyingine tofauti, lakini lengo sio kuharibu, lengo sio kuumiza, lengo sio kukandamiza au kuharibu chochote, bali ni kuwekana sawa. Kama ambavyo tunaweza kuheshimu vitu vingine, basi hata hili pia tunaweza tukaliheshimu. Nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kwa habari ya mfungaji, mtu anayefunga, mtu ambaye anaingia maombi kwa sababu ya kufunga, yaani mfungo na mfungaji. Sasa tuna tamaduni katika jamii tunazoishi au katika maisha tunayoishi, unakuta watu wanafunga. Katika siku za kufunga wanaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kuliko kawaida. Wakati huo ni wakati ambao watu wanajinyima na vitu vingi sana. Unakuta mtu kama alikuwa ni mlevi, ataacha ulevi katika muda huu ambao anasema kwamba mfungo. Kuna Kwaresma kama sasa hivi, lakini pia sasa hivi kuna Ramadhani. Watu wapo katika mfungo wanamtafuta Mungu, lakini kuna namna maisha yao yamebadilika, kwa maana kwamba wameacha zile dhambi, uovu, ubaya, wameuacha kwa kipindi, lakini hiyo ndio inakuja kuwa changamoto. Mungu anatamani kwamba vile tutakavyoanza kuishi katika maisha ya mfungo ndivyo unapaswa tuishi hata katika maisha ambayo sio ya mfungo. Unapoishi katika maisha ya mfungo, siongei tu kwa sababu ya kipindi cha Ramadhani au Kwaresma au mtu yoyote anayefunga. Mtu yoyote anayefunga anafunga vizuri, atajikinga na kila aina ubaya. Kama alikuwa ni mvuta sigara, ataacha sigara. Nimeshuhudia kuna ndugu zetu wengine wanaacha sigara kwa kipindi ambacho wanasema kwamba ni cha mfungo, lakini akishafungua tunasema kwamba ni Idi au tunasema kwamba ni Pasaka. Sasa zile Pasaka na Idi hazipo kwa ajili ya kutufungulia kuendelea kufanya dhambi au kurudia matendo yetu maovu ambayo tulikuwa tunayafanya. Sasa imekuwa ni mtu anafunga katika siku ambazo anakuwa anafunga, kama ni siku 3, kama ni siku 4, kama ni wiki, kama siku 40, kama ni siku 50, kama siku 100, akitoka huko katika huo mfungo unakuta anarudi katika yale maisha ambayo alikuwa anaishi mara kwanza. Kama alikuwa ni mzinzi, wale mamanzi, vimada, wachumba ambao walikuwa washawaacha kwa muda mrefu, unakuta mtu anarudi kwa wale watu. Kama alikuwa anafanya kazi ambazo hazifurahishi Mungu, unakuta anaacha wakati upo kwenye mfungo, lakini akishatoka kwenye mfungo anarudi tena kwenye dhambi. Sasa ni kama tu unafanya kwamba ile issue ya kwamba unamtoa wanamuita nguruwe kwenye matope, alafu anajirudisha tena baadaye anajirudisha kwenye matope. Sasa inaona vile tunamchezea Mungu, inaona vile tunamdhihaki Mungu, na tusisahau kwamba Mungu huwa hadhihakiwi. Kile mtu anachopanda ndicho ambacho mtu anavuna. Vyovyote vile, kama unaenda kupanda shambani mahindi, utavuna mahindi, utavuna hata mpunga. Ukipanda mpunga hutatarajia kuvuna tena mtama, utavuna kile kile ambacho umekipanda. Kwa hiyo rai yangu kwetu sisi ambao tunasema tunamtafuta Mungu, tunafunga, tunamtafuta Mungu, tunaacha mambo mengine yote. Gharama ya kuacha mambo yote ni kumtaka Mungu.
Na ukishatoka kwenye mfungo ambao tunasema mifungo tulionayo, turudi tena katika ule mstari. Hata kama haupo kwenye mfungo, ishi maisha yanayokupasa kuishi kama mwanadamu ambaye unamtumainia Mungu, kwa sababu Mungu anayatamani maisha ambayo unayaishi kipindi upo kwenye mfungo. Maisha ambayo unaishi wakati wa kwenye mfungo, Mungu ndo anatamani ukitoka kwenye mfungo uishi hayo maisha. Ukifanya vitu alafu ni kwa sababu haujafanya kitu. Kama unafunga na una sababu, unaheshimu siku, unaheshimu watu, alafu mheshimu Mungu, bado hujafanya kitu. Unachotakiwa wewe, unachotakiwa mimi ukifanya yale maisha ambayo nitayaishi nikiamua kwanza kufunga, hayo ndio maisha napaswa kuishi nayo katika maisha yangu yote. Kama nilikuwa mzinzi, wakati na ambapo naanza kufunga na achana uzinzi, ndivyo napaswa nikitoka kwenye mfungo, ndivyo napaswa niishi maisha ya kutokutembea katika uzinzi tena. Kama nilikuwa kibaka, nimeamua kuacha kibaka kwa sababu ya mfungo, iwe Ramadhani, iwe Kwaresma, iwe mfungo yoyote ambao unakusudia kwamba huu mfungo unahusiana na Mungu. Kama umewahi kuishi maisha ya usafi katika siku ambazo umekusudia kufunga, ndivyo ambao unapaswa kukusudia kuishi tena katika maisha yako yote nje ya mfungo. Tusifanye mfungo kuwa ni sehemu ya kujifichia. Kama wanavyosema kwamba watu wengine wanatumia dini kujificha maovu yao. Sasa sisi tusitumie mifungo kujifichia mambo yetu. Nimeshuhudia watu kadhaa mtaani tunaishi nao, unakuta mtu anakwambia hata anaulizwa, bwana vipi leo? Naambia hapana bwana, leo nipo kwenye mfungo, siwezi kufanya hicho kitu bwana. Kama kwa mtu sigara, naambia sigara nipo kwenye kipindi cha mfungo, kwa hiyo siwezi kuuza sigara. Twenzetu club, anambia hapana, club mimi siendi bwana, nipo kwenye mfungo leo. Yaani tunaheshimu vitu ambavyo hatupaswi kuviheshimu. Alafu anayepaswa kumheshimu hatumheshimu. Tunafanya vitu vice versa. Kwa hiyo mfungo wa kweli ni mfungo upi? Tunaokubali kufunga, tunakubali kujinyima, tunakubali kujitesa kwa habari ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 2, lakini kama una muda wako mzuri unaweza kusoma Isaya yote 58, lakini mimi nitakuchukulia kidogo kidogo tu kwa kutokuchosha wewe ambaye unasikiliza. Ukisoma kwenye Isaya 58 ukianza mstari wa 2, anasema walakini wanitafuta kila siku, hukupenda kujua njia zangu. Ndivyo ambavyo tunavyoishi watu. Tunamtafuta Mungu kila siku, lakini hatutaki kuzijua njia zake. Sasa kama unamtafuta mtu na hutaki kujua njia zake, hauwezi kumpata. Chochote unataka kukipata kwenye dunia kina njia zake za kukipata. Ukitaka kwenda Kariakoo lazima ufuate njia kwenda Kariakoo, na ziko njia za kupeleka Kariakoo. Hautatumia njia ya kuelekea Bunju uende Kariakoo, itakuwa ni ngumu sana. Lazima utoke Bunju uende Kariakoo. Si kama mpo inaeleweka. Lakini anasema kwamba walakini wanitafuta kila siku. Ndivyo ambavyo nafanya kwenye mifungo, kwenye kila mwaka tunafunga, tunamtafuta Mungu. Wengine sio kila mwaka, wengine kila baada ya miezi kadhaa wanamtafuta Mungu. Wanafunga, wanafunga, wanafunga. Wengine wanafunga 3 kavu, wanafunga siku 7 kavu, wanafunga mifungo mirefu, lakini mwisho wa mifungo yao matunda yake hayaonekani. Kwa sababu gani? Wanarudi katika dhambi, wanarudi katika uovu. Ndio maana hatuwezi kuona matokeo ya mtu aliyefunga katika siku hizi. Asema lakini hukupenda kujua njia zangu. Tatizo liko hapa la kutokupenda kujua njia za Mungu. Asema kama vile taifa waliotenda haki wasioacha sheria ya Mungu wao, kutaka kwangu amri za haki, Furahia kumkaribia Mungu. Ndivyo ambao tulivyo. Tunafurahia kumkaribia Mungu, lakini hatutaki kujua njia zake. Lakini angalia, anasema hivi, usema ambao tumefunga lakini huoni. Hao ni watu ambao wanafunga lakini unamwambia Mungu, mbona tunafunga lakini we huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu? Ndivyo tunafahamu tunatabisha nafsi zetu, lakini anasema hivi, lakini hauangalii. Ni maswali ambayo wanayo wana wa Israeli, wanamuuliza Mungu kwamba tunafunga lakini mbona hauoni? Twajitabisha nafsi zetu lakini mbona huangalii? Lakini Mungu anakuja anajibu kwamba fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Unaona, Mungu mwenyewe anakuambia siku ambayo tunafunga sisi tunafunga kwa kutafuta anasa zetu sisi wenyewe. Tunatafuta mambo yetu sisi wenyewe, sio tunamtafuta Mungu. Hatutafuti kujua njia za Mungu. Ukishataka kujua njia za Mungu, wewe utafuta vitu vya anasa. Wewe utafuta vitu ambavyo havifai mbele za Mungu. Tunafunga lakini tunafunga. Wengine watu wanafunga hawajasamehe watu wengine. Wengine wanafunga lakini hakuna aliyesamehewa. Yaani unakuta, watu wanafunga, bora hata ambaye anafunga hajasamehewa na yeye yamkini hajaomba msamaha kwa kutokujua. Lakini nayo pia ni sio vizuri, unapaswa kuomba mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, kila mwingiapo katika kusali inatupasa kuwasamehe wala waliotukosea. Sasa wewe unaombaje afu wote hujasamehe watu? Una vinyongo na watu, una makasiriko na watu, una magomvi na watu, alafu unasema umefunga. Unafunga asubuhi, mchana, jioni, usiku, unarudia kwenye pombe, unarudia kwa mwanamke ambaye hata hujamuoa, unarudi kwa vimada, unarudi kwenye pombe, unarudi kwenye vitu ambavyo sio sawa. Wengine wanaamka na nyongo usiku, hapo wanasema asubuhi wamefunga. Hiyo sio sawa. Huko ni kumdhihaki Mungu. Kwa sababu kwamba mnafunga kwa kutafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Unakuta mtu ambaye kwao wamefunga katika mifungo, tunasema mifungo, tunakuwa tunafanya kazi wakati mwingine. Unakuta wafanyakazi tunawalemea kwa mizigo yetu wenyewe. Unakuta wanapambanishwa, wanapigishwa mikazi ambayo nao watu wamefunga, lakini watu wafanya kazi wanapigishwa kazi kama vile hajafunga. Ni kutafuta anasa zetu wenyewe. Anasema na kuwalemea tu watendao kazi kwenu. Anasema tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Unaona, Mungu anachotamani ni kwamba tunapokuwa tunafunga, tunapotafuta Mungu, tunapokuwa tunafunga, anataka kwamba tuisikizishe sauti yetu juu, tuisikizishe sauti yetu kwake yeye. Lakini sisi tunafunga, tunatafuta kushindana. Mwingine anafunga ili aonekane kwamba yeye anajua kufunga. Mwingine anafunga ili aonekane kwamba yeye ni mwamba katika kufunga. Hapana, hatuishi hivyo. Mfungo sahihi Mungu anautaka ni mfungo ambao unafunga ili kusikizisha sauti yako kwake yeye. Asema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Mungu anauliza, hiyo funga unaofunga ndo Mungu ameichagua? Kuna funga ambayo Mungu ameichagua, kuna mifungo Mungu ambayo anaichagua, ameiamuru ifungwe. Sasa wewe unachofunga unafunga ndicho Mungu anataka ufunge? Asema ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake. Mungu anauliza kwamba ni siku ambayo mtu ni siku ya kujitaabisha mtu nafsi yake. Lakini anaendelea kuuliza swali lingine, je, ni siku ya mtu ni kuinama? Anasema je, kujitaabisha nafsi yake ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Ni maswali Mungu anauliza. Ni mifungo ambayo Mungu hajaiamuru mifungo hii. Anasema je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Sasa mstari wa 6 Mungu anatoa jibu sahihi. Asema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kwa maana kwamba hawa watu walikuwa washaambiwa saumu ambao funga Mungu anaitaka. Kuna namna Mungu alikuwa anataka funga yao iwe, sio vile ambavyo wanafanya. Kwa hiyo anauliza kwamba Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Unaona hiyo somu au funga Mungu anaitaka ni kuwafungua watu kutoka kwenye uovu, sio kufunga tu. Sio kufunga unakaa hata husomi neno, hauombi, unafunga. Umefunga nini? Kufunga ni kufunga, unatakiwa kumtafuta Mungu, kuwaombea watu wengine, kuwafungua watu wengine katika vifungo vyao. Kuna watu wana shida zao, wewe unafunga kwa ajili ya nini? Unafunga ili weje? Unakuta mfungo wote mzima tangu asubuhi mpaka jioni unajiombea mwenyewe binafsi. Wengine hata huwezi kuombea. Kuna watu wanahitajika kutoka kwenye vifungo vya uovu. Wakati mwingine hata sisi wenyewe binafsi, kama sisi wenyewe binafsi tunapaswa, tunapofunga tunajitoa kwenye vifungo vya uovu. Mtu anafunga ana mahasira, mtu anafunga ana kiburi, mtu anafunga ana majivuno, anye ndo bora, ndo kila kitu. Au wengine kama ni takataka. Hapana, hiyo sio funga Mungu anaitaka. Mungu anawaambia kwamba kufunga ambako naitaka mimi sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Watu wamefungwa na nguvu za giza. Wewe unafunga umetulia, tumelala ndani, unapiga tu miayo, usingizi kama wote. Unasema afu kutoka hapo unasema umefunga. Hapana. Funga ni kazi ya kuwafungua watu wengine kwenye vifungo vya uovu. Watu wamefungwa kwenye uchawi, watu wana majini, wana mapepo, wana mizimu imewakalia. Alafu unasema umefunga, afu hata mtu hata mmoja hujamfungua. Tuangalie njia zetu, tunafunga kwa namna gani? Unafunga ili iweje? Unafunga ndo Mungu anataka ufunge hivyo? Unafunga, unafungua watu kwenye vifungo vya uovu. Hiyo ndo funga ambayo Mungu anaitaka. Anaenda kusema hivi, ni siku ya mtu, okay? Anasema vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba na nila. Ni siku ambayo Mungu anataka watu walegezewe kamba na nila. Wale ambao washaishi kijijini wanajua kuna vitu vinaitwa majoki yanavalishwa kwa ng'ombe au kwa punda. Unaona punda wawili wanawekwa katikati, wanavuta mkokoteni, kuna kitu kinakaa juu yao, alafu chini yake kinafungwa kitu pale. Ile pale inaitwa joki kwa lugha yetu, lakini kwa kibibilia inaitwa nila. Mtu anafungwa, unaona, mtu anafungwa na vifungo vya uovu, anafungwa na dhambi, anafungwa na magonjwa, amefungwa na vitu sasa vinaambatana yeye, vimeshikamana yeye, havimwachii mpaka yupo nguvu ya mtu ambaye amefunga kwa ajili ya mtu. Bila hivyo haiwezi kutokea. Pasi na nguvu ya Mungu haiwezi kutokea. Tunafunga ili tumtafute Mungu na nguvu zake. Hatufungi kwa ajili ya kujitaabisha nafsi zetu wenyewe. Hatufungi kwa ajili ya kujisumbua sisi wenyewe, kujikondesha, kujichoresha kwa watu wengine. Hatufanyi mambo kama haya. Hatupaswi kufanya mambo kama haya. Unapofunga unafunga kwa kusudi maalum Mungu alotaka wewe ufunge. Kwa hiyo lazima uwafungue vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nila, kulegeza vifungo vya watu. Anasema kuacha huru walioonewa. Wapo wanaoonewa, wapo wanaoteseka na magonjwa na shida na tabu, maumivu, maskini, wanateseka kwenye familia zao, wanarogwa, wanaroga wengine, yaani mambo ni ya hovyo. Kwa pasina Mungu kuhusika haiwezi tokea. Kwa hiyo wewe unayefunga, kazi yako, kazi ya mfungaji ni hii. Kazi ya mfungaji ndio hii. Unapofunga ndio unataka kufanya mambo kama haya, kulegeza nira za watu, kulegeza kamba, kulegeza kuwatoa watu kwenye vifungo. Hii ndio kazi ya mtu anayefunga. Kama unafunga mambo ambayo huyafanyi, ni kazi bure, ni unajitaabisha mwenyewe, unajisumbua mwenyewe, unajihangaisha, unajikondesha, unaitia hata vidonda vya tumbo. Kutokula kwa wakati pia una vidonda vya tumbo unakaa. Lakini kama umefunga kwa nia ambayo Mungu amekusudia, unakuta unapata nguvu ya kukutibu hata vidonda vya tumbo hauwezi kupata. Mungu anaweka kinga ya ajabu ndani yako, hauwezi kupata shida. Ukisoma kwa habari ya mtumishi wa Mungu Elisha, na mtumishi wa Mungu Elia alipewa chakula siku moja tu. Alipokea chakula kilimpa nguvu na uwezo wa kutembea siku 40 usiku na mchana pasina kula. Huyo ndo Mungu. Anakupa uwezo.
Ukifunga anakupa uwezo wa kutibu majeraha, anakupa uwezo wa kutibu afya yako. Haupati shida, haupati maumivu wakati ambapo unakuwa umefunga. Hausikii kichwa kugonga, hausikii kuchoka, hausikii kuumia, hausikii kupata shida. Kwa sababu gani? Umefunga kutokana na Mungu anataka ufunge. Kwa anakupa nguvu, anakupa uwezo wa kuhimili kutembea katika siku ambazo umekusudia kufunga. So hivi hivi tu kawaida kawaida tunafanya mambo kwa kukaliwa wakati mwingine. Wakati mwingine tunaenda kwa mkumbo, tunasukumwa, tunaenda na wimbi. Kwa kama vile bendera inafuata upepo, ikienda magharibi inaenda magharibi, yaani wewe unaenda hauna mwelekeo ambao unatakiwa uende nao. Unakuwa unapoteza muda na pia unajiletea matatizo katika afya yako. Kwa Mungu anataka kwamba unapofunga kulegeza kamba, nila, kuacha huru alioneo, na kwamba mvunje kila nila. Sio kulegeza tu kamba, sio kulegeza nila, lazima zivunjwe, ziharibiwe, zivunjwe, watu waweke huru, mtu awe huru. Kama anamtumikia Mungu, anamtumikia Mungu akiwa yuko huru. Maana nini? Nila zote zimekatika, zimevunjika. Hiyo ndo kazi ya mtu anayefunga. Kazi yako unayefunga ni kazi ipi unaifanya? Kama sio tunalala ndani tu, tunasubiria muda wa kufanya kuweka vitu tumboni, muda wa kufungulia ni kupoteza muda. Mungu atusaidie sana. Sio kwamba anahukumu mtu, ila natamani kutengeneza mazingira mazuri, ila kwamba tunapoingia kwenye kufunga kwetu, tunapoingia kwenye mifungo, tunapoingia kumtafuta Mungu, tujue nini tunafanya. Najua unajua kwa habari ya mambo ya, kwa habari ya mifunga yako, lakini kuna funga mtu anafunga kwa ajili yake mwenyewe, kuna funga mtu anafunga kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya namna fulani. Kama tunakumbuka wakati fulani tunaambiwa tufunge siku tatu. Kama nchi ya Ninawi watu walifunga na Mungu akatokea, watu wakula, wakunywa, wakaomba, mpaka wanyama walifunga. Chezo. Leo nani anayefunga mnyama? Hakuna anayefunga hata kuku. Lakini pengine kuku alifunga. Ninawi kuku alifunga. Yona alipopita tu akatangaza kwa sababu kuhukumia mji wa Ninawi, watu wakasimama. Mfalme akasimama aliposikia ile habari, akaamuru watu wote wafunge, mpaka wanyama wakafunga. Cheza na mifungo. Mfungo ukifunga matokeo lazima yaonekane. Ukitoka kufunga lazima matokeo yaonekane ya mfungo wako. Kama hamna matokeo ya mfungo wako, wewe hujafunga. Kwa anasema kwamba pia mvunje kila nila. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Naona agizo lingine la mtu ambaye anafunga, unapaswa kuwapatia watu chakula masikini. Kile chakula ambacho ulikuwa unakula kipindi ambapo haujafunga, sasa unafunga, kile chakula hupaswi kula tena. Kwa kwamba mchana inapita, chakula cha mchana watu wapate maskini wale. Kama walisema wanafutulisha, unaona kuna Waislamu wenye uwezo wanaamua kuwafutulisha watu wengine. Sasa mtu aliyefunga anapaswa kuwapatia chakula maskini, kuwagawa chakula chako, na pia sasa kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Niauza swali, hii ndio mifungo kwa Mungu amekusudia watu wafunge. Yaani haya mambo ndio Mungu alikuwa anataka watu wafunge, ndio unapaswa kutembea nao mpaka leo, kwamba tuwapatie watu chakula, kuwagawia wenye njaa chakula changu, chakula changu napata kuwapatia maskini, kuwapatia wenye njaa, yes, wenye njaa kuwapatia chakula, kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Hii ndio mambo kwa Mungu ameelekeza. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo. Kwa kwamba unatakiwa umpatie mtu mwingine nguo. Utakuwa umpe mtu mwingine nguo. Kama unazo nguo ndani, wewe unakaa, una nguo ambayo kwa miezi mitatu haujawahi kuivaa. Yaani unazo nguo kiasi kwamba unaweza ukavaa nguo moja hivi, kuja kuivaa tena ni miezi mitatu. Sio kwamba una nguo umetunza, una nguo zaidi kiasi kwamba nguo moja kuivaa leo tena mpaka mwezi wa 6 ndio utakuja kuivaa. Sasa wewe unaona kama una nguo nyingi, kwa nini usiwapatie watu ambao kuna watu ambao asubuhi, mchana, jioni, wengine miezi mitatu wana nguo moja anavaa.
Alafu una nguo ndani umezundika kama zote. Kwa nini usiwapatie watu nguo? Wage watu nguo, wavishe watu nguo. Kuna faida kuwavisha watu nguo. Kufunga kwako kama una minguo ndani umerundika tu haina maana. Yaani wanasema juzi hapa hizi zinge zimekubali. Wapate watu nguo kama una minguo ya kutosha, wage watu nguo wavae. Kwa nini uandike nguo ndani? Kwa nini ujifichie hizo nguo ndani? Kwa nini ukae na nguo ambazo hata wenyewe hazikutoshi? Wapate tu nguo wavae. Kwa sababu haya ndio maagizo ya Mungu ambayo anataka wapatie watu walio uchi wavae nguo. Haya ndio maagizo Mungu ametaka watu wafanye. Asema pia wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Tunajificha, tunajikinga, tunakimbia, tunawakimbia ndugu zetu. Tunawatenga ndugu zetu. Lakini haupaswi kufanya mambo kama hayo. Mungu atusaidie sana. Anasema ndipo sasa baada ya mambo hayo, baada ya matokeo ya kufunga, matokeo ya kufanya funga ambayo Mungu anataka, matokeo ya kufanya saumu ambayo umefanya wewe, ndio unayo kuipata kwenye kuanzia 8, kuanzia mstari wa 8, anasema ndipo nuru yako itakapambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nila isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Sio hapo, kwa maana kwamba wewe utakapokuwa umefunga funga ambayo Mungu anataka wewe ufunge, utafuata kile Mungu anataka ufanye, matokeo yapo makubwa sana, makubwa. Akwambia kwamba ndipo nuru yako itakapambazuka kama asubuhi. Na hakuna mtu ambaye juu ya asubuhi inapopambazuka. Nuru ya asubuhi hakuna ambaye ajui. Anasema pia na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utakapoita, wakati ndipo utakapomwita Mungu. Utakapomwita Mungu anakuambia, utakapomwita Bwana, utakapomwita huyo Mungu ambaye unasema unafunga kwa ajili yake, wakati huo umefunga vizuri kama Mungu anavyotaka, ndipo utakapomwita naye ataitika. Utakapomtafuta ataonekana kwenye maisha yako. Anasema ndipo utaita na Bwana ataitika, naye atasema mimi hapa. Naye atasema mimi hapa. Mwenyewe Bwana atasema niko hapa, mimi hapa, sema unataka. Ukiangalia kwa habari ya Sulemani mtumishi wa Mungu, alipoenda mlimani kutoa sadaka mbele za Mungu, alipotoa sadaka za kutosha, ameanza zake usingizini, Bwana anamtokea, anataka nini? Swali hapo, sadaka alitoa ya kutosha. Usiniambie nahubiri kwa wale sadaka, hapana, na kuonesha kitu ambacho Mungu alisema hapa. Watu walivyofunga walitoa hivi vitu tunatoa kama kutoa sadaka kwa watu ambao Mungu amekuelekeza upeleke vitu. Kuwapa watu nguo ni sadaka. Kwa hiyo sasa wakati huu umefanya hivyo vitu vyote, ndipo utakapomwita Mungu na Mungu ataitika, akwambia niko hapa. Atakwambia unataka nini? Sasa ndio shida zako, na utamwambia Mungu na Mungu atashughulika shida zako. Wakati mwingine hautashughulika, hautamwambia shida zako yashughulike nazo, bali atashughulika shida zako hata moja mwambie. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Nitamani kuambia kitu kimoja. Maisha ambayo umeamua kuyaishi wakati huu wa kufunga, hata wakati ambapo hata kama wewe ambao hujafunga katika kipindi hiki, kwa maisha yako ambao utakaamua kuanza kufunga na yale maisha ambayo utakaanza kuyaishi wakati umefunga, hayo ni maisha Mungu anataka uyaishi. Hata ukimaliza kufunga siku zako 3, siku zako 7, siku zako 30, siku zako 40, siku zako 50, siku zako 60, 120, ukimaliza kufunga hizo tatu kavu, hizo saba kavu, ukimaliza kufunga hizo siku, maisha yako unapaswa kuishi ni maisha ambayo umefunga. Ukiishi kinyume na hapo ni kwamba haujafunga, kwa sababu ukifunga kama nilivyokuambia mara kwanza, ukifunga kipindi ambapo haufanyi uovu wote, hausengenyi, hauongopi, unasema kweli, mambo ukiyaishi hivi unapaswa kuyaishi baada ya kufungulia.
Yaani baada ya mfungo kuisha, siku zako ambao ujipangia kufunga zimeisha, unapaswa kuishi hivyo. Kama ulikuwa mtu wa kusoma neno wakati umefunga, ndivyo unapaswa kuishi maisha ya kusoma neno wakati ambao hujafunga. Kama ulikuwa ni mtu wa kutoa vitu au kufanya ibada wakati ambapo umefunga, ndivyo unapaswa kuishi pia maisha hayo hayo wakati ambapo haujafunga. Kama ulikuwa unawapenda watu kipindi umefunga, unapaswa kuwapenda watu hata kipindi hujafunga. Kama ulikuwa unaishi maisha matakatifu yasiyokuwa na dhambi, ulikuwa kipindi umeingia kwenye mfungo ulikuwa unavuta sigara, umeacha kuvuta sigara, unapaswa kuishi hivyo hivyo kipindi umefunga, unapaswa urudi kwenye sigara. Kama ulikuwa unazini, wakati ambapo umeamua kufunga, umeamua kuacha kuzini, pia unapaswa kuishi hivyo hivyo wakati ambao umefungua au umeweza mfungo wako wote. Unapaswa kuishi, ndio unapaswa kwa maisha yako hayo kwamba zinaa kwako mwiko. Kama ulikuwa ni mdangaji, umeamua kuacha kudanga, wakati huo unapaswa kuishi maisha hayo hayo. Ukiweza kufunga, unapaswa kuishi maisha hayo hayo kwamba mimi sio tena mdangaji. Kwa sababu gani? Nishaacha udangaji baada ya kuanza kufunga. Kwa unapaswa kuishi maisha hayo kutokudanga tena. Yaani maisha yako ya ajabu ajabu ambayo unayaishi kabla hujafunga. Sasa umeamua kufunga. Sasa yale maisha ambayo unaishi kwenye kufunga, baada ya kutoka kwenye kufunga kwako, baada ya kuisha funga yako ya siku zako umejipangia, ndio maisha Mungu anatamani uyaishi siku zako zote. Kwa sababu gani? Kutubu ni kujutia kile ambacho umekifanya na umeamua kukiacha. Yaani kwamba umetambua kosa lako ni lipi, sasa nimeamua kuacha kile nilichokuwa nafanya, sasa hiki sio sahihi kukifanya, kwa hiyo nimeamua kukiacha. Hayo maisha ambayo umeamua kuyaacha ndio unapaswa kuishi nayo. Unapaswa kuishi sasa kwa namna nyingine tena, sio kwa namna ambayo uliotulia. Kama utubu kwamba mimi nilikuwa mzinzi, umeacha uzinzi, unapaswa kuishi maisha kutokuwa mzinzi tena. Sio tena unaendelea kuzini baada ya kufungulia. Huo ni usanii. Huo ni usanii na upaswa kuwa msanii katika mambo ya Mungu. Nimekwambia hivi, Mungu hazihakiwi. Chochote mtu anachopanda huwa anavuna. Jitahidi baada ya kufungulia, baada ya kumaliza mifungo yako yote, baada ya kumaliza mifungo yetu yote, baada ya kumaliza mifungo ya kila namna ufunga, lazima tukubali kuishi maisha ya kwenye mifungo. Lazima tukubali kuishi maisha ya toba, tukubali kuishi maisha yaliyo masafi matakatifu. Kama tumekubali kuishi kipindi hichi, kwa mfano kama kuna wa Kwaresma, wa Ramadhani, unapaswa kuishi maisha hayo hayo baada ya kufungulia, baada ya kumaliza mfungo. Idi na Pasaka vizuri sababu ya kuchochea ufanye dhambi. Na hizi pia ni sherehe za kufurahi tu, sio kufanya mambo mengine ya zinaa. Mwingine ikishakuja Pasaka pa anapata manzi mpya hapo hapo. Ramadhani kisha pa Idi kishaingia tu anaingia na mtu mwingine. Aso maisha hivyo sivyo. Unaamua kuishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu hata baada ya kufungulia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akupe kuelewa kile nilichokisema zaidi ya mimi nilivyokuelekeza. Roho wa Bwana akufundishe zaidi ya mimi nilivyokuelekeza. Uwe na ufahamu na uelewa kile nilichokuambia. Sio kwamba ninapishana watu wengine ama na kana, hapana. Ninasema kwa sababu gani? Na kuanzia roho mema. Natamani kwamba maisha yako ya mfungo ya maisha bora kama ambao umekusudia kuishi katika nyakati za mfungo. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana, Mungu akupe neema kuishi maisha marefu yaliyojawa na neema na baraka katika ya utakatifu na katika ya usafi. Ubarikiwe sana. Amen.